Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Ikiwa ni rais wa tatu kukabiliwa na tishio la kuondolewa madarakani katika historia ya Marekani, Rais Donald Trump akutwa hana hatia. Licha kila mchezaji filamu na mwongozaji kuwa na ndoto ya kushinda tuzo za Oscars, yajikuta ikikosolewa kwa kutojumuisha watu wa tabaka tofauti. Ikidhaniwa ni wanawake pekee, sasa yabainika hata wanaume hupata msongo wa mawazo baada ya mwenza kujifungua.
Na katika michezo, baadhi ya mashabiki wa riadha wa Kenya walalamika vikali. Wanapinga hatua ya kampuni ya Nike kubadilisha jezi. Kupitia mitandao ya kijamii, wanahoji kuhusu wazo la muonekano wa jezi hiyo, wakidai hazina utambulisho wa Kenya.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Rais Donald Trump ameonekana hana hatia mwishoni mwa kesi ya tatu ya kihistoria kumkabili rais kutaka kuondolewa madarakani nchini Marekani. Wajumbe wa chama cha Democrat walimshtaki kwa utumiaji mbaya wa madaraka na kwa kulizuia baraza la Congress kufanya kazi yake. Katika maelezo yake ya kwanza tangu alipoonekana na baraza la Senate kuwa hana hatia, Bwana Trump ameelezea kushtakiwa kwake kuwa ni mateso mabaya ya kutisha.
As everybody knows, my family, our great country, and your president have been put through a terrible ordeal
Kama kila mtu anavyojua, familia yangu, nchi yetu adhimu na rais wameteswa vibaya na watu wasio waaminifu na mafisadi.
by some very dishonest and corrupt people.
Wamefanya kila wawezalo kutuangamiza na kwa kufanya hivyo kulidhuru vibaya sana taifa letu.
They have done everything possible to destroy us, and by so doing, very badly hurt our nation.
Rais Donald Trump amekuwa sawa na marais wawili wa mwanzo wa Marekani kwa kunusurika na kesi ya kumwondosha madarakani. Wajumbe wa baraza la Senate walipiga kura kwa mujibu wa vyama vyao kumwachia huru au kumwona na hatia. Kuachiliwa kwake huru kunamwezesha sasa kuwa rais wa kwanza aliyeshtakiwa kugombea tena uchaguzi wa urais. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Licha ya upinzani na lawama nyingi, Donald Trump kamwe asingepatikana na hatia. Rais huyu mtenganisha watu aliligawa baraza la Senate kama tu alivyowagawa wananchi wa Marekani.
Senators, how say you?
Wajumbe, mnasemaje? Mshtakiwa Donald Trump ana hatia au hana hatia?
Ingelihitaji theluthi mbili ya wajumbe wa baraza la Senate kuweza kumwondosha Bwana Trump madarakani. Chama chake kina wingi wa wajumbe katika baraza hilo. Mwishowe, mjumbe mmoja tu ndiye hakukubaliana na wenzake, Mitt Romney.
Mr. Romney, guilty. Ms.
Mitt Romney ambaye alitoa hotuba yenye hisia kali, alikuwa mjumbe peke yake wa chama cha rais kumwona na hatia ya shtaka la kwanza kuwa alitumia vibaya madaraka yake kwa kujaribu kujinufaisha mwenyewe kisiasa.
Rose.
The president asked.
Rais aliiomba serikali ya kigeni kumchunguza mpinzani wake wa kisiasa. Rais alizuia fedha muhimu za jeshi za serikali hiyo ili kuishinikiza kufanya hivyo.
Wajumbe wa chama cha Republican wanadai kuwa viongozi wa chama cha Democrats waliharakisha kutaka kumwondosha madarakani rais, na ingawa walijaribu kuzungumzia mafanikio yao ya kumfanya Mitt Romney kupiga nao kura pamoja, watu wengi wanaamini kuwa kuonekana hana hatia ni zawadi kwa Trump anayegombea tena uchaguzi wa rais. Kura za maoni zinaonyesha katika siku za hivi karibuni tathmini ya watu ya kumkubali Rais Trump imekuwa ikiongezeka, na ikulu ya Marekani inaionyesha kesi ya kumwondosha rais madarakani kama jaribio la kugeuza matakwa ya wananchi ambao walimchagua kuwa rais. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Mtoto mchanga huko Uchina amepatikana na virusi vya korona saa 30 tu baada ya kuzaliwa. Hii inakuwa maambukizi ya kwanza ya mtoto mwenye umri mdogo zaidi hadi sasa. Idadi ya watu waliokufa hadi sasa huko Uchina imefikia 564 huku wengine 28,000 wakiwa wameambukizwa virusi hivyo. Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma amekosolewa kutokana na picha aliyoweka kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter unaomwonyesha akilenga shabaha kwa kutumia bunduki ya kuwindia akitumia pikipiki zenye magurudumu manne. Kesi inayomkabili ya rushwa bado inaendelea. Mawakili wake walikuwa wamesema ni mgonjwa sana mpaka hawezi kufika mahakamani, lakini mwanawe amesema picha hiyo ni ya zamani sana, ilichukuliwa miaka 2 iliyopita. Ndege ya abiria iliyokuwa ikitua katika uwanja wa ndege huko Istanbul iliteleza kwenye barabara ya kupaa na kutua ndege na kuvunjika mara tatu. Imesababisha vifo vya watu watatu na majeruhi wengine 179. Ndege hiyo ya shirika la ndege la Pegasus ilikuwa na abiria 183 walikuwa wakisafiri kutoka mkoa wa Izmir. Ndege hiyo aina ya Boeing 737 ilikuwa inajaribu kutua wakati kulikuwa na upepo mkali na mvua. Kushinda tuzo za Oscars kunaonekana kama kushinda tuzo kubwa zaidi ya filamu duniani. Wachezaji filamu na waongozaji wana ndoto ya kushinda tuzo hizo. Lakini hafla hii ambayo imeandaliwa mjini Los Angeles siku ya Jumapili imekosolewa kwa kutowajumuisha watu wa tabaka anuai. Wengi wanasema haiwakilishi vipaji halisi vya dunia na watazamaji wake. Esther Kahumbi anasimulia.
Ndio usiku mkubwa zaidi Hollywood, na mazungumzo mwaka huu yamekuwa kuhusu sinema ya Korea Kusini Parasite, ambayo imeteuliwa kupata tuzo sio tu katika kitengo cha filamu za kimataifa bali pia katika vitengo vingine.
아, 잠깐. 제시카 외동딸 일리노이 시카고.
일리노이 시카고.
과 선배는 김진모, 그는 이사촌.
과선배는 김진모, 그는 이사촌.
Baadhi wanahisi ni mwanga wa kipekee katika sekta ya filamu, katika tuzo ambazo kawaida zinatambua filamu za Marekani.
네, 감사합니다, 선배님.
Sinema ya Joker inaongoza kwa kuteuliwa mara 11. Kufikia sasa, mshindi mkubwa katika msimu huu wa tuzo imekuwa sinema ya 1917 ambayo ni kumbukumbu za vita za kwanza za dunia.
Everything you're complaining about her, you're doing.
Lakini tuzo hizi zimeibua tena na kukosolewa kwamba waigizaji wazungu wanapata neema wasiofaa na kutoa nafasi moja tu kwa mwigizaji mweusi Cynthia Erivo Harriet.
You're suffocating her.
Baadhi wanasema mabadiliko hayatekelezwi haraka ifaavyo.
And I've decided not to sell you after all.
I think a lot of the protests this year.
Are not just angry about this year, they're angry about 100 years of Hollywood history.
Nadhani idadi kubwa ya lawama mwaka huu sio tu kuhusu mwaka huu, wana hasira kuhusu historia ya miaka 100 Hollywood.
And it's been a very insular view of the world.
Na ukiangalia walioteuliwa mwaka jana, kulikuwa na idadi kiasi ya watu wa tabaka mbalimbali, lakini mwaka huu inaonekana wamerudi kuwateua wazungu pekee.
I mean, if you look at last year's Oscars, that was a pretty diverse slate. But this year, it seems it's going to be all white again.
Kwa hivyo unajiuliza nini kinaendelea?
And so it's like, what's going on?
Miaka 4 iliyopita, wanaosimamia tuzo hizi walipitisha mabadiliko yaliyokusudiwa kuhakikisha wanaopiga kura pia ni wa tabaka mbalimbali, na wengi katika sekta hii wanasema, lakini lalama tu sio kati ya waigizaji. Japo filamu ya Little Women imetambuliwa katika vitengo 6, mwelekezi wake ambaye ni wa kike sio mmoja wa walioteuliwa katika kitengo cha waelekezaji filamu.
It would have been an easy win for the Academy to include it.
Naona kuna mtafaruku kwa sababu ingekuwa bora kwa wenye tuzo kumteua, kwa sababu kuna wasiwasi ikiwa filamu kama hii haiteuliwi katika kitengo cha waelekezaji bora, basi unajiuliza waelekezaji wanawake wanatakiwa kufanya nini ili kuteuliwa.
It's such an obvious Academy type of film that there is some concern if a film like this isn't being nominated for Best Director, then what exactly do female directors have to do to get themselves into the shortlist?
Aina ya watazamaji inabadilika, idadi ya wanaotumia mtandao inaongezeka, lakini wakosoaji wanasema wasipojumuisha watu wa tabaka mbalimbali, Hollywood itakuwa imepitwa na wakati. Esther Kahumbi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu.
Rais Donald Trump wa Marekani amepatikana hana hatia. Hii ni kesi ya tatu ya kutaka kumwondoa rais wa Marekani aliye madarakani. Wabunge wa Democrats wanamshtaki kwa kuyatumia madaraka yake vibaya na katika kuzuia shughuli za bunge la Congress. Huku wacheza sinema wengi wakiwa na matumaini ya siku moja kufanikiwa kukabidhiwa tuzo ya Oscar kwa mara nyingine, kuna malalamiko mengi kutokana na ubaguzi wa rangi katika kuwania tuzo hizo ambazo zitatolewa mjini Los Angeles Jumapili ijayo. Imekuwa ikiaminiwa miaka na mikaka kuwa wanawake pekee ndio hupata msongo wa mawazo baada ya kujifungua. Imebainika mmoja kati ya wanaume 10 hupata msongo wa mawazo baada ya mwenza kujifungua, na wakati mwingine baadhi ya wanaume hawa kujitoa uhai. Profesa wa saikolojia hapo Uingereza ambaye pia yeye alipata msongo wa mawazo baada ya kuwa baba, anapendekeza wanaume wanapaswa kufanyiwa vipimo vya kiakili. Alex Muridhi anasimulia taarifa hii.
Reasons why men do this is precisely because they're striving towards hegemonic masculinity.
Profesa Viren Swami anafundisha saikolojia katika chuo kikuu cha Anglia Ruskin, Cambridge.
They're performing have higher testosterone than women.
Amekuwa akifanya utafiti kuhusu wanaume kupata msongo wa mawazo baada ya mwenza kujifungua.
Testosterone places men at risk for conducting riskier behaviors and less likely to commit healthy behaviors.
Utafiti unaonyesha wanaume ambao wana historia ya matatizo ya kiakili wako hatarini zaidi kupata msongo wa mawazo.
Gone back to work, and that will be the prime role.
Kihistoria, wanaume wengi wangerudi kazini.
Now men are expected to both play a role both in parenting their child, their newborn child, but also still playing this old-fashioned kind of role as the breadwinner in the family.
Nyakati za sasa, wanaume wanatarajiwa kuchukua jukumu la kuwalea watoto wao wachanga na pia kuchukua jukumu la kutafuta riziki.
And that dual role places a huge burden on the mental health of men.
Na majukumu haya mawili kuathiri afya ya akili.
Msongo wa mawazo wa aina hii wa baada ya kuzaa huchukua miezi kadhaa kabla ya kudhihirika kwa wanaume na wanawake, na unaweza kumwathiri mtu yeyote.
So I suffered from postnatal depression after my son was born.
Nilipata msongo wa mawazo baada ya mtoto wangu kuzaliwa, na niligundua kuwa labda nilikuwa nataka kujitoa uhai.
I was struggling with daily life. And at some point, I think it dawned on me that I was almost suicidal. I didn't want to exist anymore. There was a period of time, I don't know how long it was, but maybe a couple of weeks, when it felt to me like every time I picked him up, he would start to cry.
Kulikuwa na kipindi kirefu, sijui ilikuwa ni labda wiki kadhaa, ambapo nilihisi kuwa kila wakati nilipombeba alianza kulia.
And from that point on, I kind of almost avoided wanting to spend time with him.
Ilikuwa mzigo mkubwa sana kwake mke wangu, ambaye alilazimika sio tu kumtunza mtoto wetu, lakini pia na kunishughulikia hali yangu.
That placed a huge burden on my wife, who had to struggle not just with looking after our child, but then also managing my condition.
Viren alikuwa mmoja wa wale ambao hali yake iligunduliwa mapema na sasa anataka kina baba kufanyiwa vipimo. Wanaume wengi wanaungana ili kutoa nasaha kwa wenzao. Ligi hii ya soka huwakutanisha wanaume kadhaa kila wiki ili kuwasaidia kutuliza nafsi. Ilianzishwa na Paul Godfrey baada ya kuzaliwa kwa binti yake wa pili.
When I became a dad, I kind of lost touch with a lot of the people that I hung around with because they didn't have kids. And that can be kind of isolating.
Nilipokuwa baba, nilipoteza mawasiliano na marafiki wengi ambao hawakuwa na watoto, na hiyo ilinitenga sana.
So something like this is a great outlet, so you can get away from, not for want of a better phrase, the pressure cooker of being with kids, and you can get out and see your friends and just let off some steam.
Kwa hivyo mikutano kama hii ni muhimu sana kwa kupunguza shinikizo la kuwa na watoto, na unapata kuwaona marafiki wako na kujifurahisha kidogo.
At the same time, if anyone's got any problems, they know there's a support.
Na ikiwa kuna mtu yeyote ambaye ana shida yoyote, wanafahamu kuwa kuna msaada hapa.
What I think about the current provision of services for dads and new dads is it's better than it was, but there's still a lot more that can be done.
Utoaji wa huduma kwa akina baba umeimarika kuliko ulivyokuwa, lakini bado kuna mengi zaidi ambayo yanaweza kufanyika.
Naam, na sasa basi naungana na Perpetua Wanyugi, mtaalamu wa saikolojia akiwa katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana Perpetua. Hebu niambie kuhusiana na hili swala la msongo wa mawazo kwa wanaume, ni kweli au wanadeka tu?
Ningependa kusema ya kwamba ni jambo ambalo ni la kweli, na katika desturi ya Kiafrika hatujakuwa tukitilia maanani, kwa maana si jambo ambalo liko na uwazi sana, lakini ni jambo ambalo linafanyika haswa kwa wale ambao wanaishi mijini, manake hawana watu wa kuwasaidia wakati ambapo mtoto anakuja. Inawezekana ya kwamba ni mke na mtoto na labda mumewe peke yake, na kwa hivyo inafika hali ya kwamba kitu moja ambacho kinachangia, kwanza ningependa kusema ni ile hali ambayo labda baba ni mchanga. Akiweza kuwa na chini ya miaka 25, inawezekana ya kwamba ako katika hali hii. Na jambo ambalo ni la kutatanisha ni ya kwamba wanaume wakati mwingine hawajui ya kwamba wako na msongamano wa mawazo. Kwa hivyo hawakiri, hawaambii mtu yeyote, hawaendi kushiriki na kusema ya kwamba nina hali hii na inanisumbua. Kwa hivyo kila mtu ana assume ya kwamba yuko sawa.
Kwa hiyo sasa, naam, kwa hiyo unamtambuaje mwanamme ambaye anao huo msongo wa mawazo baada ya mwenza wake kujifungua?
Alafu pia jambo lingine
Unamtambuaje?
Kitu moja ambacho utaona ni wasiwasi, anakuwa ako na wasiwasi kila wakati, na wakati mwingine wasiwasi inaweza toka hata ikiwa hasira.
Kwa hivyo wakati mwingine unaona mpaka anaweza mchapa mkewe, anaweza kuwa anampigia kelele mtoto, ama ana complain kuhusu yule mtoto, analalamika akisema ya kwamba huyu mtoto si mzuri, hatumtaki, amekuja kufanya ndoa yetu iwe ngumu zaidi, sina pesa. Wakati mwingine pia wanajitenga ya kwamba ataenda kukaa kule nje, hata wakati ambao amepewa ile likizo ya kukua baba nyumbani, hakai nyumbani. Kwa hivyo anaenda kukaa na marafiki zake, ama hata wakati mwingine anatafuta tu shughuli ya kujipa. Wakati mwingine unaweza ona msongamano wa mawazo katika ile hali.
Kwa hiyo anaweza kawa na hiyo hali kwa muda gani?
Inawezekana ya kwamba anaweza kaa na hiyo hali hata zaidi ya mwaka mmoja. Na kuna wengine ambao isipotatuliwa katika njia inayopasa, inaweza kuathiri mpaka ndoa ile, hata wakati mwingine anaweza toka katika ile ndoa. Alafu wakati mwingine pia anaweza kuwa hata mpenda yule mtoto hata akiwa mkubwa. Manake kila wakati akimuona anahisi uchungu, anaona ya kwamba mambo yalibadilika yakawa mabaya zaidi wakati mtoto alipokuja. Especially kama mtoto ako maybe na ako na special needs, anaweza kuwa ako na mahitaji ya speciali, na kwa hivyo anaona ya kwamba huyu mtoto amekuwa mzigo zaidi. Kwa hivyo ni vizuri
Lakini sasa Perpetua, sasa unakuta mwanamme sasa na hali hiyo na mwanamke mara nyingi aghlab wanaweza wakawa na hali hiyo. Nani anamsaidia mwenziwe sasa hapo?
Wanahitaji kusaidiwa wote katika hali ya kawaida. Kwa maana wakati mwingine hali inakuja hata wakati ambapo mimba iko, hata wachana kabla ya mtoto kuja. Manake kama labda mkewe alikuwa na mimba ambayo ilikuwa na ugumu, alikuwa analalamika, walikuwa na maybe wanakosana mara mingi, stress inakuwa ya kwamba ilianza kitambo. Msongamano wa mawazo umekuwa ukipile, alafu sasa wakati huu ambapo mtoto amekuja inakuwa tu ni kuonyesha ya kwamba mambo yamekuwa hajakuwa mazuri, lakini sasa ndio tunagundua mambo si mazuri. Kwa hivyo ni vizuri wote wawili wapate usaidizi ili waweze pia kusaidiana, kuelewana na pia kuweza kuvumiliana wakati ambapo wanagundua ya kwamba sisi wote tumesongamana na mawazo na tunahitaji msaada.
Shukran. Shukran sana kwa maelezo mazuri hayo Perpetua Wanyugi, mtaalam wa saikolojia. Bila shaka wengi watakuwa wameelimika leo, watawaangalia wenza wao vizuri zaidi. Na sasa tukirudi katika taarifa yetu ile ya Marekani ya Rais Trump, kwa namna moja au nyingine sasa amesafishwa na hatoshtakiwa. Naungana na mchambuzi wetu Dr. Leonard Muaka akiwa Washington DC nchini Marekani, ambaye ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Howard kwa uchambuzi zaidi. Karibu sana Dr. Muaka. Baada ya Rais Trump kufutiwa shtaka hilo na bunge la Senate, inaonekana sasa njia ni nyeupe kwake kugombea urais vizuri tu, sio?
Bila shaka sasa hivi ana nafasi kubwa ya kushinda katika uchaguzi unaokuja mwezi wa 11.
Unadhani Democrats walivyoamua kuanza huu mchakato mzima walikuwa wanatarajia kwamba wanaweza kweli kumwondoa au walikuwa na lengo jingine?
Nafikiri ilikuwa hiyo ndio karata yao kwamba wangeweza kumshinda, na akishindwa katika kesi kama hii hawezi kugombea tena.
Lakini si walishajua kwamba wao ni wachache, kulikuwa tayari kuna ugumu ikifika hapo kwenye Senate kwamba kidogo kutakuwa na ugumu, sio?
Bila shaka wakati wote katika masuala kama haya huwa lazima wazungumze na wenzao, waone ni nani ambaye anaweza kubadilisha msimamo wake, na mfano mzuri ni Mitt Romney ambaye aliweza kubadili na kupiga kura kwa kuwaunga wao wa Democrats.
Tukiangalia Democrats na siasa ambazo zinaendelea hivi sasa, ni kama vile hawajajua nani atapambana na Rais Trump katika uchaguzi huu unaokuja, sio?
Ni kweli kabisa, kwa sababu unaona kulikuwa na watu wengi sana waliotaka kuwania kuwa ndio watakaompinga, lakini sasa kadri mambo yalivyobadilika wamepungua, ila bado kuna wale ambao kwa mfano ukimwangalia yule Biden na hao wengine ambao wanagombea hiyo nafasi naye, hatujapata hasa ni nani ambaye yuko juu ya mwingine, na hilo ni tatizo, na hatuwezi kujua mpaka wamalize haya mambo yao ya mwanzo mwanzo, alafu ndio tujue nani atakayeungwa mkono.
Shukran sana. Ni Dr. Leonard Muaka huyo akiwa Washington DC nchini Marekani. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa twende moja kwa moja viwanjani na Baryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Zuhura.
Wanariadha wa Kenya wameshinda medali 98 kati ya medali 103 ambazo nchi hiyo imeshinda kwa jumla katika michezo ya Olimpiki. Lakini uzinduzi wa jezi watakazovalia katika michuano ya Olimpiki ya mwaka huu jijini Tokyo umezua mjadala mkali kwenye mitandao, huku baadhi ya wale waliozungumza wakisema hawajaridhika na muonekano mpya uliozingatiwa na kampuni ya Nike. Mwandishi wa kitengo cha michezo Lynn Wachira ametuandalia taarifa hii.
Baada ya miongo kadhaa ya kuishangilia timu yake ya taifa ikiwa imevalia sare nyekundu, ishara ya ubabe wake katika riadha, uamuzi wa washirika wa shirikisho la michezo ya Olimpiki nchini Kenya kubadilisha muundo wa jezi ya Kenya kabla ya michezo ya Olimpiki mjini Tokyo kufanyika umeendelea kuibua mjadala mkali kwenye mitandao ya kijamii. Lakini je, kamati ya kitaifa ya michezo ya Olimpiki nchini Kenya iliidhinisha jezi hizo?
Ndio tulihusishwa, alafu tukasema hiyo rangi tulikuwa tumependa. Tulielezewa na watu wale walikuwa wanaiangalia kwa sababu gani walibadilisha, tukakubaliana nao, lakini tunajua kwamba kwa vile kama sisi wa Kenya tumezoea rangi nyekundu sana, tunasema kwamba ile imetolewa leo ni mmojawapo ya zingine kama 6 au 7 zile tutakuwa tukionyesha Wakenya mwezi wa 4.
Kando na timu ya riadha, timu ya raga ya wachezaji 7 kila upande, ya wanawake na ya wanaume, na vilevile timu ya wanawake ya voliboli itavalia sare hizo kwenye michezo ya Olimpiki baadaye mwaka huu. Lynn Wachira, BBC, Nairobi.
Shirikisho la soka hapa England linapanga kuzindua miongozo mipya ya ukufunzi wa kandanda ambayo itazuia vijana chini ya miaka 18 kupiga mpira kwa kichwa wakiwa mazoezini. Mwezi uliopita, shirikisho la soka la Uskochi lilisema limepiga marufuku kupiga mpira kwa kichwa kwa watoto chini ya miaka 12. Miongozo mipya ya shirikisho la hapa England FA inayotarajiwa kutolewa baadaye mwezi huu itaweka marufuku ya watoto kupiga mpira kwa kichwa na ilianza kutekelezwa nchini Marekani mwaka 2015. Na tukisalia katika kandanda, meneja wa Tottenham Jose Mourinho amekiri kuwa timu yake haikuwa na makali ya kawaida wakati wa mechi yao, japokuwa walishinda mechi hiyo dhidi ya Southampton kwa magoli 3-2. Southampton walionekana ndio washindi kwa sehemu kubwa ya mechi hiyo kabla ya Tottenham kutoka nyuma na baadaye kushinda mechi, na sasa watakutana na Norwich City katika mechi za mwondoano ambazo zitachezwa katikati ya wiki mwezi ujao. Ikiwa mechi itafika dakika 90 kabla ya mshindi kupatikana, basi itaingia muda wa ziada na kusipopatikana mshindi itaamuliwa kupitia penalti. Ni hayo tu katika michezo.
Shukran Baryl Wambani kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Rais Donald Trump wa Marekani amepatikana hana hatia. Hii ni kesi ya tatu ya kutaka kumwondoa rais wa Marekani aliye madarakani. Wabunge wa Democrats wanamshtaki kwa kuyatumia madaraka yake vibaya na katika kuzuia shughuli za bunge la Congress. Huku wacheza sinema wengi wakiwa na matumaini ya siku moja kufanikiwa kukabidhiwa tuzo za Oscars, kwa mara nyingine kuna malalamiko mengi kutokana na ubaguzi wa rangi katika kuwania tuzo hizo ambazo zitatolewa mjini Los Angeles Jumapili.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Kwa heri, mimi ni Baryl Wambani.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.